Nadhani jana nilikuonesha jinsi ambavyo tulikuwa tunaanza huu mradi wa mabwawa ya samaki, na hivyo basi baada ya kuwa tumepima ili eneo jana, leo hii wameanza tayari kuchimba. Wanachimba ili kuweza kukamilisha uchimbaji. Uchimbaji huu ukikamilika, basi tunaanza ujenzi sasa, kujenga lile bwawa lenyewe la samaki. Bwawa litakuwa katika mfumo ambao ingawa naona wanachimba hivi kama square, lakini litajengwa katika mfumo wa cave. Cave, yani ile cave inasaidia jua lisigonge direct likaingia mle ndani kwenye samaki. Samaki hawataki, anatakiwa jua liingie kwa nyuzi 45, lisiingie kwa nyuzi 90. Kwa hiyo wanachimba mpaka atamaliza. Akimaliza nafikiri kesho kazi ya ujenzi itafanya nini? Itaweza kuanza. Ndio kama hivi. Yes. So another project, another milestone. Guys, tupambane. Ndio maisha, maisha ni kupambana kama kawaida. Niko na mtaalamu wangu Bwana Mpemba kama kawaida. Issue ikihusisha construction tu, basi Bwana Mpemba ujue lazima anahusika hapa. Kwa hiyo niko naye hapa, anajaribu kutoa maelekezo kwa vijana waweze kufanya kazi inayoeleweka. Bwana Mpemba, salamu aleikum bwana.
Alaikum salam, habari za leo?
Salama kabisa.
Maana nataka nikubatize.
Maendeleo yanaendaje hapa?
Mungu anasaidia. Kazi ndio kama hivi tunaendelea.
Maelekezo yako uliyotoa je, yanaendana na kazi inayofanyika?
Maelekezo ni sawa kwa sababu slope tunaitaka ndio ilivyo.
Aha.
Na ndio bwana tunasema bwana nani, bwana afisa mifugo, ndio maelekezo ambayo kwamba aliyatoa ili iwe hii.
Afisa mifugo. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa kama alivyotaka na kazi inaenda kama alivyotaka.
Ndio. Aha, sawa sawa. Basi tutaendelea kupatia update, mrejesho jinsi ambavyo kazi itakuwa inakwenda mpaka tutakapofikia mwisho.
Mwisho
Yes, wandugu, tuendelee kupambana. Maisha ni mapambano.
mapambano.
Yes.